Ameshtakiwa kwa kosa la uuzaji wa madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya?
Ndio. Kwa majina naitwa Inspector Zuu na nilikuja hapa kwako kwa ajili ya kazi hiyo, na vithibitisho vyote vinaelezea kwamba wewe ni mhusika wa kuuza madawa ya kulevya na umechangia kuharibu vijana wengi sana hapa mtaani. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Afande, mkamate twende naye.
Penzi la usaliti. Penzi la usaliti. Penzi la usaliti.
Kuna nini?
Chamdadi.
Kuna nini?
Dadi wamemkamata.
Dadi?
Maskari wamemkamata dadi, wamepita naye sasa hivi huko.
Tulia kwanza, tulia. Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kuwapa taarifa kwa mwenzangu kakamatwa.
Basi basi.
Sawa, hapo tutalifanyia kazi. Sawa. Wewe nenda nyumbani. Singo watu ndio maskani kwanza.
Lakini wamepita naye huko.
Sawa, hilo sisi tutalishughulikia. Wewe nenda nyumbani. Singo watu ni poa. Ondoke.
Nani?
Ya hapana. Yaani mimi hapa sielewi chochote kile. Kwa sababu haiwezekani kitu tunafanya kwa nguvu zetu zote. Na kama mnavyojua, tunatumia ufanisi wa kila hali. Lakini hatuoni stahiki zetu. Au nyinyi wenzangu mmeingiziwa chochote kitu?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Hili swala limekuwa sugu na sio mara ya kwanza linatokea. Nadhani hata wewe unajua hilo.
Ah, ni kweli.
Na tunapojaribu mara nyingi kumwambia bosi, swala hili linakuwa ni makelele. Yaani tunakuwa tunashindwa kupata mwafaka. Yeye mwenyewe anaamini ngazi za juu wanamchelewesha mshahara. Ndio maana sisi kutufikia kwa wakati unakuwa ni mgumu. Na wewe sio mara ya kwanza kufanya hii kazi, na wewe sio mgeni kwenye hii kazi. Au ni mara ya kwanza sisi hela kuchelewa? Kinachobidi tuwe na umoja, ushirikiano, tuende mpaka ofisini tukamwambie kazi tumemaliza, tunataka stahiki zetu, tuna familia.
Kwa hiyo sisi hapa tunafanyaje? Tukubali kufanya kazi ambayo hazina mshahara wote? Stahiki zetu zinapotea. Hebu imagine kwamba nimefanya kazi ngumu. Nimeweza kutunza mifugo yangu, sijaenda kuitoa sehemu yoyote ile. Kwa sababu tu nisiweze kuharibu mpango. Hivi mnachukuliaje hizi ndevu kuziachia hivi mnachukulia poa, si ndio eh?
Urembo.
Ah, urembo eh. Wewe unaweza.
Sisi tunafanya kazi ngumu. Mfano, yule mwanaume ambaye katembea naye Zuu. Wewe unaweza kutoka na mtu kama yule?
Ah, unaona? Ah, si matusi ya. Mimi.
Matusi gani sasa?
Mimi nikatembea na mwanaume mwenzangu.
Hivi unavyomjua Zuu, ile ni kazi yake ile. Yaani huyo ni mfano. Kwa mfano wewe unaweza kutembea mwanamke wa design kama ile. Angekuwa mwanamke.
Huyo anahitaji mfano kwa mwanaume, kwa mfano wa kike.
Sisi tuko kwenye hatari kuliko nyinyi, sababu nyinyi ni wanaume na sisi ni wanawake.
Ah, kwa hiyo nyinyi mishahara tayari.
Tena wewe usiongee chochote. Yaani mimi naona wewe kuna namna unafanya. Kwa sababu naamini. Yaani bosi na hao wanawake mnanizunguka. Wewe unanizunguka mimi.
Wewe usiwazi. Sisi tunataka kufahamu kitu kimoja. Ni askari gani ambaye kamkamata au ni nani kamchoma ndugu yetu?
Yaani sisi ambacho tunachokitaka hapa, yaani utueleze kwa haraka na kwa wakati. Ili mradi sisi tujue tunaanzia wapi. Au sio bwana?
Yeah.
Kwa sababu hili swala mwanangu lishakuwa la moto.
Live huko sawa. Tubia mchoro. Ni askari gani raia gani ambaye ameunguza dadi?
Yaani siku ambayo dadi anakamatwa alikuwepo mjumbe na askari fulani hivi bonge bonge na mwili, lakini mimi nahisi aliyomchoma dadi ni yule mwanamke aliyekuwa anakaa naye.
Askari ni bonge hivi. Bonge bonge hivi.
Lakini aliyomchoma dadi atakuwa ni yule mwanamke aliyekuwa anakaa naye.
Ah, kile kishauali fulani kile dada alikuwa anazunguka siku mbili tatu hizi hapa eh.
Ndio, maanake mahusiano hata ile ameanza lini, ghafla tu ameanza kukaa na dadi.
Hao hao.
Hapo kuna picha nimelipata.
Nipe mchongo.
Umeona mchezo?
Mchezo
inabidi tufanye chapu. Hapa kuna jambo moja linasukwa, jambo moja ambalo ni zito. Kama dadi ameshachomwa na sisi tutafuata tu.
Unajua nini? Dadi na yeye mchezo wake anaoleta ana riski sana roho, unajua vitu vingine. Ana riski sana roho.
Nakumbuka dei uno moja hivi ulitimba maskani kuja kuleta kesi yake, si ndio ile pale? Kwamba anakuchiti nini na kuleta ndombo ndombo zisizoeleweka.
Ndio.
Kwa hiyo yule demu anayemchiti ndio huyo huyo akamchoma, si ndio?
Ndio huyo huyo, maanake siku ile alipomkamata dadi na yeye alikuwepo.
Da. Sasa mbona kunichalazia siku ile na shemeji umekuja hapa umetoa simu imekaa juu na kula mpeneso afu wewe umetembea ndio nini sasa hivi? Sema sio kesi, haina mawazo yani sisi tumekuja kwa ajili yako, swala dogo sana hilo hapo. Hilo swala dogo kishenzi, wewe tunajua Nyangi ndo ni jitu ya kazi. Tunajua usiku hauishi. Lazima tumtie mbaroni.
Hivi ni mambo gani haya bosi anayofanya? Muda wote anakusifia wewe kama kazi umefanya peke yako bwana. Muda wote umefanya kazi vizuri, umefanya vizuri. Mimi nimekaa kama mtoto tunashuhudia nyinyi mkisifiana. Kazi inaenda hivi kweli?
Ila Afande Masika, mbona bosi katusifia wote?
Kanisifia wapi? Unaona kama mimi mtoto? Muda wote umefanya kazi vizuri, umefanya kazi vizuri. Hii kazi ya pamoja au kazi ya kijinsia hii?
Yaani nilichoelewa kwako, wewe una wivu tu.
Mimi namuonea wivu kwa kipi yule? Kwa kipi nimuonee wivu? Hapa tunazungumzia kazi. Elewa hii ni masuala ya kazi. Inawezekana anakusifia wewe na wakati na mimi nimefanya kazi. Au wewe kuona hata wewe kazi yangu niliyofanya. Mimi nasema ukweli, kazi haiendi hivyo.
Anyway, ulikuwa unaelekea wapi?
Kwa sasa hivi nilikuwa naelekea nyumbani maana kazi yenyewe tushamaliza sasa.
Basi sawa, tutachekiana, sawa?
Penzi la usaliti. Penzi la usaliti. Penzi la usaliti.
Unajua siuelewi.
Hauelewi kitu gani hapa? Nakuhitaji. Kila nikikutazama naona mke. Nahitaji uwe mke wangu. Nipe nafasi.
Ila Afande Masika, mimi nishakwambia siwezi kutoka na mfanyakazi mwenzangu.
Kwani kazi na mapenzi vinahusiana vipi?
Hivi unajua mapenzi huharibu kazi?
Hebu nipe nafasi. Alafu uone mimi ni mtu mwenye akili timamu.
Anyway, nitakufikiria.
Penzi la usaliti. Penzi.
Mambo yashaharibika. Yule askari mwenzangu mpaka sasa hivi nakwambia sielewi atakuwa hai au amekufa.
Unamwataje mtoto wa kike? Hivi kweli wewe ni askari kweli?
Ndugu yangu, nimejaribu kupambana na kufuatilia, wako wengi, wako wengi. Kakangu, twende.
Twende, hatuna muda wa kupoteza, twende.
Mtoto mzuri sana. Ofisa mpelelezi. Ofisa mpelelezi. Kilichokuleta hapa ofisa mpelelezi ni jambo moja tu tunalotaka kulifahamu kutoka kwako.
Jamani, naomba msinifanye chochote.
Kesi ya ndugu yetu au faili la ndugu yetu ni askari gani ambayo kalishikilia? Different na hapo ni adhabu kubwa sana itakukuta Unyangindoni.
Mi kuhusu faili la ndugu yenu mi sielewi chochote. Mi nilipewa tu kazi na nikatimiza majukumu yangu basi.
Ukweli wako ndio utakao kufanya uokoke.
Tulieni. Mpo chini ya ulinzi. Nyie mnajua serikali sisi tumetulia tu. Tunafuatilia. Wewe unataka faili la nini? Mnacheka?
Unabuga. Size yako.
Ah. Nyie hamjui mkono wa serikali.
Oya, Wanyangindo.
Oa.
Tembeni.